Mtazamaji, nakusihi umakinike, ukae kitako, kwani ule msemo wa kwamba kikulacho kinguoni mwako umedhihirika wazi wazi hii leo. Kwa nini nasema hivyo? Katika taarifa yetu maalum ambayo tumekuandalia hii leo, mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed alitembelea baadhi ya kampuni za ujenzi wa barabara humu nchini na kugundua sakata ambayo inaendeleza wizi wa mafuta. Bila shaka ni taarifa ambayo itakushangaza hata wewe, lakini naambiwa kwamba italetwa kwa muda usiokuwa mrefu. Moja kwa moja nikupeleke hadi eneo la Turkana ambapo mwanaume mmoja kutoka jamii ya Waturkana amebahatika kupata jiko kutoka jamii ya Waluo. Emanuel Dida na Sylvia Akoth walikuwa na harusi ya kipekee katika kaunti ya Turkana baada ya wazazi kupewa mahari ya kibwenyenye. Saida Swaleh na mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Ni mandhari yaliyoandaliwa tayari kwa shamra shamra za harusi za Kiturkana, mavazi, mankuli na hata mapambo yakiashiria juhudi za kuitayarisha harusi hii ya kipekee. Ni harusi baina ya mwanamume kutoka jamii ya Kiturkana na mwanamke kutoka jamii ya Waluo, Emanuel Dida na kipusa wake Bi Sylvia Akoth. Mwanzo fahali huchinjwa kuashiria harusi ya kitamaduni na kufuatiwa na maandalizi mengine ya kimila.
We met yesterday after our in-laws traveled from Ahero to Turkana.
Naye bibi harusi alipokelewa vyema na jamii hii kwani wazazi wake walikabidhiwa mahari ya mbuzi 100, ng'ombe 10, ngamia 10 na mpunda 10.
When the man was brought to our house, we didn't oppose because Kenya today, tribalism ended.
Ni mahari yanayoonekana kuwa ghali mno hasa katika karne hii ambapo watu wengi hukabiliwa na uhaba wa fedha. Wengi wanaitikadi kuwa iwapo bwana harusi hana mifugo ya kutosha ya kulipia mahari, hupelekea vijana wengi kutoka eneo hilo kujihusisha na visa vya wizi wa mifugo kutoka maeneo jirani.
I didn't expect that it had so many things, but we've really tried and we have finished well.
Hata hivyo, msichana huyo kutoka jamii ya Luo alilazimika kuvaa nguo za jamii ya Turkana ili kushiriki katika nyimbo na densi. Jamaa na rafiki wakishuhudia yote haya na kuhimiza wengi kufanya harusi kama hizi ili kupunguza vita baina ya jamii tofauti. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.